Mwaka juzi niliwaalika hawa watoto walemavu na vijana walemavu Christmas kwa ajili ya chakula cha mchana. Sasa siku hiyo ndipo nilipogundua jamani, ni kazi kuwalea hawa watoto. Maana chakula kipo lakini mtoto hawezi kula. Yaani hawezi, yeye mwenyewe hawezi kula. Kwa hiyo mpaka mtu kwanza amshike vizuri, akae vizuri, afu anaamrishe. Yaani niligundua ni kazi ngumu kweli kweli. Yaani kuwalea hawa watoto ni kazi ngumu kweli kweli. Kwanza namna ya kuwabeba, namna ya kuwalisha, sasa alafu hata namna ya kuwaogesha, Alafu sasa namna ya kuongea nao. Mimi nilipata tabu kweli. Sasa nawatazama tu kuongea nashindwa kuongea. Sasa mtu asikii, sasa unamwambia nini? Yaani najigamba gamba tu, yani kwa kuonyesha alama ambazo sizijui. Wao wananishangaa. Nilikuwa namwangalia dada huyu jamani alivyokuwa anaelezea, yani mpaka unashangaa. Yaani sikujua kama Bwana unashika hapa. Ndio hiyo ndio Bwana Yesu. Yaani ni ajabu kweli kweli. Kuchunga sijui unafanya hivi, kondoo unafanya hivi. Kuna lugha fulani nimejifunza funza leo wala. Nitaendelea na hii kozi kwa sababu vinginevyo tutashindwa kuongea na hawa ndugu zetu. Kwa hiyo niligundua ni kazi ngumu kweli kukaa nao, kuwalea hawa watoto. Na ndio maana mimi nachukua nafasi kuwapongeza sana hawa dada zetu ambao wameweka ahadi zao za kwanza leo. Naomba tuwapongeze sana. Walipokuwa wakisali sala yao ile, waliwachukua watoto. Yaani hawaishii kwenye maneno katika huduma zao, yani wanaweka maneno yao kwenye matendo, matendo ya upendo. Matendo ya upendo. Yaani yale aliyotufundisha Yesu ndio haya yani. Sehemu ambayo watu wote wanakimbia, hawa wanajitoa, wanaingia na wanatoa huduma kwa hawa walemavu. Kuna baadhi ya wazazi wanashindwa hata kuwalea hawa, tena wengine wanawatelekeza. Lakini hawa wanajitoa kuwafanya hawa watoto wajisikie maisha yana maana hapa duniani. Kwa hiyo nawapongeza sana